Stori inaanza na Huan, kijana masikini anayehangaika na hawezi hata kulipa kodi ya nyumba anapoishi. Anafanya kazi kama msanii wa uchoraji, huku sanaa yake ikiingiza kipato kidogo sana. Tunamwona akiwa ameketi mtaani akichora picha ya msichana mrembo. Anapomaliza, msichana huyo anashangazwa na mchoro huo, lakini wakati akijiandaa kuanza mchoro mpya, gari la kifahari linafika. Ndani yake yumo tajiri kuliko wote kijijini hapo. Mtu huyu yuko na mpenzi wa zamani wa Huan. Tajiri huyu anamdhalilisha Huan kwa makusudi, anamtupia pesa na kumfanyia dhihaka bwana Huan. Hizi hapa, hizi zinapaswa kutosha mapato yako ya siku nzima. Huan akiwa na aibu anachukua pesa na vitu vyake na kuelekea kwenye gari lake bovu. Kiukweli gari lake ni bovu sana. Huan anarejea kwake, mahali palipojaa wasanii, nyumba za maonyesho na makazi ya wachoraji. Unaweza kupaita pepo ya wasanii. Akiwa anaelekea nyumbani, anakutana na mwenye nyumba ambaye anadai kodi yake. Akiwa amechoka, Huan anamrushia pesa za kodi usoni. Kabla hajaondoka, mwenye nyumba anamwambia kuwa hiyo ni ya mwezi uliopita, bado kodi ya mwezi huu. Huan anajibu kwa upole, nitalipa baadaye, jambo ambalo linamkasirisha mwenye nyumba na kumrushia chupa ya maji. Huan anaichukua chupa hiyo na kuiweka kwenye mkusanyiko wake. Yeye hukusanya na kuuza chupa za plastiki kila mwisho wa mwezi. Mwenye nyumba anacheka kwa dharau na kusema, hiyo ndiyo akili ya masikini. Kisha Huan anatembelea jumba la maonyesho ya sanaa, mahali anapotamani kuonyesha kazi zake siku moja. Anamwendea mmiliki akimwomba mfadhili mchoro wake. Anatoa kiasi cha pesa, lakini mmiliki anacheka na kusema, hizi hazitoshi hata kulipia mita 1 ya ukuta. Anamwacha Huan na kwenda juu. Huan anamfuata akimsihi aonyeshe mchoro wake. Mmiliki anamjibu kwa dharau, sanaa yako ni takataka Huan. Huan anajitetea akisema, nimeimarika sana, hata mpenzi wangu amevutiwa nayo. Mmiliki anamwambia, sasa acha nikuambie, Tian ni kipofu, alipoteza uwezo wa kuona miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo unategemea maoni ya mpenzi wako kipofu? Umechanganyikiwa. Kisha anaangalia mchoro mwingine wa kiazi na kusema, sasa huu ninapoutazama kwa kweli nahisi njaa. Hii ndiyo sanaa ya kweli. Huan akiwa na huzuni hajui la kusema. Kwa upande wa pili, Tian hawezi kuona na kazi pekee aliyoweza kupata ni ya kufanya masaji. Kwa bahati mbaya, kazi hii inamuweka katika hatari ya kusumbuliwa na watu sababu ya upofu wake. Siku moja, Huan anamfumania mtu akimsumbua na mara moja analipiza kisasi, akiwafanyia kile kile walichomfanyia. Akawauliza, sasa mnahisi anachohisi msichana huyu maskini? Anategemea watajuta, lakini badala yake wanaungana na kumpiga. Baada ya kipigo, Huan na Tian wanaenda nyumbani ambapo anamtibu majeraha yake. Huan anadanganya akidai, niliwapiga wote bila huruma. Tian aliyesikia wakipiga kelele anasema, ndiyo, niliwasikia wakiumia kwa kipigo, bila kujua kuwa Huan ndiye aliyekuwa akipiga kelele. Kisha Huan anamfanyia surprise na zawadi ya viatu. Anavipenda sana. Wanacheza pamoja kwa muda, na wakati Huan akijisogeza kumpa busu, ghafla anasikia mtu chumbani. Anauliza, nani huyo? Huan anasema, ni rafiki tu aliyefukuzwa nyumbani, anakaa na mimi. Anamwambia rafiki yake afumbe macho, lakini Tian anahisi aibu na kuondoka. Baadaye Huan na rafiki yake wanaenda kunywa pombe. Wanalewa sana kiasi cha kupoteza fahamu. Ghafla spaceship inatokea juu yao. Huan anaamka na kujaribu kumwamsha rafiki yake, lakini jamaa amezima kabisa. Chombo hicho kinatua juu ya kitongoji chao. Huan anamuona msichana akishuka kutoka kwenye chombo hicho. Anaonekana kama alien na anashuka na wengine wawili. Inaonekana wamekuja eneo hilo kuchora. Huan anajaribu kuwapiga picha, lakini alisahau kuwa flash ilikuwa imewaka. Hivyo viumbe hao wanamuona na kutoweka kwa sekunde chache pamoja na chombo chao. Lakini Huan anagundua wameangusha kitu. Anapoenda kuangalia, anakuta ni kalamu na anaiweka na kwenda kulala. Asubuhi iliyofuata, anaamka akiwa anakumbuka kila kitu. Rafiki yake anamuona na kumuuliza kwa utani, umekufa au umelala tu? Huan anaanza kumweleza kilichotokea jana. Kwa mshangao, rafiki yake anaanza kumalizia maelezo kwa niaba yake. Huan anapata mshangao, akifikiri labda rafiki yake aliona pia. Lakini rafiki yake anamweleza kwamba alikuwa akibwabwaja kila kitu usingizini. Kumbe kabla ya kulala, Huan alikuwa amewachora wale viumbe watatu. Huan anakata tamaa kuwa rafiki yake hawezi kumwamini na kuelekea mtaani. Wakati akichora, rangi yake inaisha. Anatafuta nyingine lakini hapati iliyo sahihi. Kisha anaiona ile kalamu ya jana usiku. Anaamua kuitumia kumalizia mchoro. Kwanza anaijaribu kwenye karatasi nyingine, na ghafla mchoro aliochora unageuka kuwa kitu halisi. Anashtuka. Ili kuthibitisha kilichotokea, anachora apple. Kwa mara nyingine tena linakuwa kweli. Akiwa amejawa na furaha, Analila epo hilo, na kwa hakika ni la kweli. Akiwa na msisimko, anaweka epo mfukoni na kukimbia kwa rafiki yake kumwambia kila kitu. Anamwonyesha mabaki ya apple na kueleza kuwa alilichora na likawa hai, lakini kama kawaida rafiki yake hamwamini. Anakula lile apple lililobaki na kusema, unasema upuuzi gani? Nenda kapima hospitali. Ili kuthibitisha, Huan anachora kipande cha dhahabu kama rafiki yake alivyoomba, lakini cha kushangaza, mchoro haubadiliki mara moja. Rafiki yake anacheka na kuitupa ile karatasi dirishani. Ghafla wanasikia mtu akipiga kelele kwa maumivu. Ile karatasi ilimpiga kichwani. Mzee huyo anawakemea kwa kutupa matofali dirishani, kisha anaona kile kipande cha dhahabu chini. Anakichukua, anakidumbukiza mfukoni na kuondoka kama hakuna kilichotokea. Hapo ndipo rafiki yake anapomwamini. Anamwambia Huan achore kipande kikubwa zaidi cha dhahabu, naye anafanya hivyo na wote wanastaajabu. Kwa kuwa wanaishi kwenye chumba kidogo, Huan anaamua kuchora jumba kubwa la kifahari. Analichora na ghafla jumba linaonekana katikati ya mji likitokea kusikojulikana. Watu wanashituka, polisi wanafika wakiwa wamechanganyikiwa vile vile. Tulikuwa hapa dakika 5 zilizopita, nani alikuwa na muda wa kujenga hili? Wanauliza. Maofisa wanajaribu kufungua mageti ya jumba hilo, na hapo ndipo Huan na rafiki yake wanapogundua kuwa wamefanya kosa kubwa. Huan anajaribu kufuta mchoro lakini anashindwa. Kisha anagundua kitufe kwenye kalamu kinachofuta mchoro wowote asiyoutaka. Anakibonyeza na papo hapo jumba linatoweka ghafla. Kwa mara nyingine watu wanabaki na mshangao. Wanarudi chumbani. Rafiki yake anamwambia, tunahitaji kuchora pesa angalau milioni 200. Anajaribu mwenyewe akichora namba, lakini haibadiliki, inabaki kuwa namba tu. Huan anachukua kalamu, anachora marudo ya pesa, na ndani ya sekunde chache chumba kinajaa pesa nyingi na kuwafunika kabisa. Baadaye mwenye jengo anakuja na kuwakemea wasanii kwa kuacha takataka nje. Mmoja wa wasichana anajaribu kujibu, lakini mmiliki anafoka. Wewe unaingia na mwanaume huyu, unatoka na mwingine. Kisha anamuita Huan ili ampe hotuba naye, lakini ghafla Huan na rafiki yake wanatokea wakiwa wamevalia nguo kama za vikaragosi wanazoamini ndizo matajiri huvaa, wakijionyesha mbele ya mtaa mzima. Huan anatoa kiasi kikubwa cha pesa na kumwambia mwenye nyumba, hii hapa ni kodi ya miaka 100 ijayo. Mwenye nyumba anapata mshangao akiwa hajui Huan ametoa wapi pesa hizo zote, lakini Huan hajamaliza. Muda si mrefu majirani wanamuona akiwa na magari matatu ya kifahari pamoja na wasichana wa kumhudumia. Anaelekea kwenye kampuni kubwa ya kuuza nyumba ili kununua jumba alilotamani siku zote. Huko anamkuta ex wake na mpenzi wake mpya ambaye anakataa kumnunulia jumba la thamani ya milioni 15 tu. Huan anamwendea sekretari na kuomba majumba mawili katika eneo la kifahari zaidi mjini. Anatoa pesa taslimu na kulipia yote mawili mbele ya ex wake ambaye papo hapo anajuta kumwacha Huan aende. Baada ya usiku, Huan anamshtukiza mpenzi wake kipofu Tian kwa kumpeleka kwenye jumba jipya alilomnunulia. Anamwambia akisia kilicho mbele yake. Anasema, jumba la milioni 40, kila mtu anakuongelea wewe na vitu unavyonunua. Huan anasikitika kidogo kuwa surprise imeharibika, lakini anaendelea na sherehe. Na kwa sababu hawezi kuona, Huan amemleta msichana ambaye kazi yake ni kuelezea kila kitu, kuanzia taa za dari hadi jinsi jumba zima lilivyozuri. Anamposa mbele ya wageni wote, lakini Tian anakataa na kuondoka. Anamfuata na kuuliza kama hampendi. Anamwambia kuwa anampenda. Huan anauliza, kama unanipenda, kwa nini ulinikataa na kuniaibisha mbele ya kila mtu kwenye sherehe? Anajibu kuwa alifanya hivyo kwa faida yake, kwa sababu kama wakioana angeaibika maisha yake yote, kwa kuwa yeye ni kipofu na Huan ni tajiri. Angeweza kuchagua msichana yeyote yule. Anamwambia kuwa yeye si tajiri, kwamba utajiri wake wote ulitokana na sanaa yake. Anagundua basi kuwa alipata umaarufu kupitia kuuza michoro yake. Anamweleza kuhusu kalamu ya ajabu kutoka kwa viumbe wa angani. Tian anaposikia kuhusu hilo, anamuomba mchore macho na kuyafanya kuwa kweli ili aweze kuona. Huan anapenda wazo hilo na kuanza kuchora macho kama yale ya msichana mrembo. Wanasubiri macho yatoke kwenye mchoro na kuingia kwenye mwili wa Tian, lakini badala yake macho yanatokea kwenye bega la rafiki yake. Wanafuta haraka macho hayo ili yatoweke kama lile jumba lilivyotoweka hapo awali. Kisha wanajiuliza, vipi kama wakichora uso mzima? Je, uso ungetokea pia? Hivyo wanaamua kuchora mwili mzima wa Tian na kuchora macho kwenye uso wake ili yatokee mahali yanapopaswa kuwa. Mchoro unachukua saa 5 kukamilika. Unapomalizika, Tian anasubiri kwa hamu uwezo wake wa kuona urudi, lakini hakuna kinachotokea.
Anahisi kama walikuwa wakimfanyia mzaha tu, hivyo anaondoka nyumbani. Anapopiga hatua kwenda nje, ghafla anatoweka mlangoni na kutokea tena ndani ya ule mchoro akiwa amefumbua macho. Imefanikiwa. Tian sasa anaweza kuona. Huan anaanza kumtembeza, akimpeleka kwenye vacations kote China. Mangfa naye anaingia kwenye mapenzi na mwanadada wa TikTok aliyekuwa crush wake. Maisha yao yanabadilika kabisa. Huan hatimaye anapata maonyesho ya sanaa kuonyesha michoro yake, kazi ambazo zamani hakuna aliyekuwa kijali au kuzinunua hata kwa bei ya chini kabisa. Sasa michoro yake inapigwa mnada na watu wanaendelea kupandisha bei. Haya yote ni kwa sababu alikuwa tajiri na kila mtu anadhani ni kwa sababu ya kipaji nyuma ya michoro yake. Lakini ukweli ni kwamba ile kalamu ya ajabu haiumbi vitu kutoka kusikojulikana. Hata macho ya Tian hayakutoka hewani. Wakati ule ule alipopata uwezo wa kuona, mwigizaji mmoja maarufu ghafla alipoteza uwezo wake wa kuona akiwa kwenye seti ya filamu. Jambo hilo lilienea sana. Watu walijiuliza nini kimetokea kwa macho ya mwigizaji huyo. Hata pesa walizotumia wakati wa kuchora hazikutoka kusikojulikana. Kiasi kile kile kilitoweka kwenye benki, na kamera za usalama zilinasa pesa hizo zikitoweka. Polisi wanahaha kujaribu kuelewa kinachoendelea. Li Chang naye anakuwa na wivu na kuanza kujaribu kutafuta jinsi Huan alivyopata utajiri mkubwa hivyo. Anaposikia kuhusu wizi wa benki, anaunganisha mawazo na kuwasiliana na polisi, akiwaambia anamjua mtu aliyepata utajiri wa ghafla. Hakika huyo ndiye lazima aliyewaibia pesa. Polisi wanagundua kuwa serial numbers kwenye pesa alizotumia Huan kununua majumba zinalingana na zile za fedha zilizoibiwa benki. Wanaenda kumkamata yeye na rafiki yake katikati ya mnada, wakati watu wakinunua michoro yake. Huan na rafiki yake wanajaribu kueleza kuwa hawakuiba chochote, kwamba wana aina fulani ya uchawi unaowawezesha kupata chochote wanachotaka, lakini hawataji ile kalamu ya ajabu. Wanawaambia polisi, ombeni chochote na tutakifanya kitokee sasa hivi. Polisi wanaomba Ferrari. Huan na rafiki yake wanaomba kusio na mtu anayewatazama wakati uchawi ukifanya kazi, na ghafla Ferrari nyekundu inatokea ndani ya kituo cha polisi. Polisi wanapata mshangao, na kwa kuwa hakuna ushahidi wa wizi wanawaachia. Usiku huo mtu anagonga mlango wao, wanajawa na hofu wakidhani ni polisi tena, lakini inatokea kuwa ni ex wa Huan, yule mpenda mali aliyekuwa amemwacha muda mrefu uliopita. Mumewe, mchoraji Li Chang, alikuwa amempiga kwa wivu juu ya Huan. Alikuja kuomba msamaha kwa kutomchagua Huan wakati huo na kwa kujali pesa tu. Anamwambia kuwa anapewa talaka na mumewe na anarudi kwa familia yake, lakini Huan anasema hakufanya kosa lolote kwa kumwacha. Angefanya nini na mwanaume maskini aliyepuuza uhusiano wao na kujali michoro yake tu? Wakati huo baba yake alikuwa mgonjwa hospitalini na kwa kweli alihitaji msaada wa kifedha. Hicho ndicho mume wake wa sasa alimpa. Anamwambia asijihisi kuwa na hatia. Kisha anaanza kukumbuka mambo ya nyuma, akipotea kwenye mawazo na kumsimulia hadithi nzima ya kalamu ya ajabu. Huan alifungua sefu ili kumwonyesha ile kalamu, bila kujua mumewe alikuwa amepandikiza kamera ya siri kwenye nguo zake na kuona na kusikia kila kitu ambacho Huan alisema. Sasa alijua siri ya kalamu ya ajabu. Wakati huo huo, ofisa wa polisi alikuwa akisoma ripoti kuhusu Ferrari iliyotoweka kimiujiza kutoka kwenye maonyesho ya magari. Ilikuwa ni Ferrari ile ile ambayo Huan na rafiki yake walikuwa wameita kwa kalamu. Hivyo ofisa huyo akaenda moja kwa moja nyumbani kwao. Aliwaomba wakabidhi kile kifaa cha ajabu kilichokuwa kikiwasaidia, akionya kuwa vinginevyo watachukuliwa kama wezi. Hata hivyo, kwa kuwa hapakuwa na sheria dhidi ya uchawi bado, kusingekuwa na mashtaka ikiwa wangeshirikiana na kuikabidhi ile kalamu. Huan hakusita hata kwa sekunde moja. Alikuwa tayari kuikabidhi kalamu hiyo kwa polisi, lakini kulikuwa na tatizo moja tu. Kalamu ilikuwa tayari imeibiwa. Ilikuwa imeingia mikononi mwa Li Chang na alikuwa ameshaanza kuitumia kwa msaada wa wasaidizi wake. Kitu cha kwanza Chang alichochora kilikuwa nyumba ya maonyesho ya sanaa ya kuvutia aliyokuwa ametamani siku zote kuimiliki. Kisha akachora nguo za kifalme na jumba la kale la kifalme, muundo ule ule wa majumba ya kihistoria ya China, kimsingi akiiba taswira ya urithi wa China. Alimfunga mke wake na kumtesa, kisha akachora mrembo kutoka kwenye jalada la gazeti ili awe wa kweli apate kumuoa. Msichana huyo ambaye alikuwa akishiriki katika shindano la urembo alitoweka ghafla, akichukuliwa na kuingizwa katika ulimwengu wa Li Chang. Kila kitu alichofanya kilifanya iwe rahisi kwa polisi kumfuatilia. Ofisa alimweleza Chang kuwa kalamu haiumbi vitu kutoka hewani, inavihamisha kutoka kwa mtu mwingine, ikimaanisha unachofanya ni kuiba. Licha ya kila kitu, Chang bado alisisitiza kuwa hajafanya kosa lolote. Alichofanya ni kuchora tu.
Kisha wasaidizi wake wakapendekeza atumie kalamu hiyo kuchora sayari mpya ambapo angeweza kukimbilia mahali mbali na polisi. Hivyo akachora chombo cha angani cha viumbe na kikatokea mbele yao. Viumbe wa angani walishuka wakiwa na hasira na wenye kutisha, wakiuliza ni nani aliyewaita na kudai kujua kifaa chao kilipo. Wakati huo kila mtu alishtuka kuona kuwa Chang alikuwa amechora kifaru. Akaingia ndani yake na wasaidizi wake na kuelekeza mzinga kwa viumbe hao ili kuwaangamiza. Lakini viumbe hao walielekeza mzinga wa kifaru ule kwa urahisi kurudi kwao wenyewe. Ikawa wazi kuwa nguvu zao za kimwili zilikuwa mbali zaidi ya binadamu. Walimpiga Chang kama adhabu kwa kile alichokuwa amefanya. Hatimaye alijisalimisha na kurudisha kifaa chao. Lakini kiumbe mmoja alikasirika sana alipoona kuwa kifaa hicho kimebadilishwa na kuonekana kama kalamu ya kawaida. Alikiinua mbele ya uso wa Chang na kudai majibu. Huan alipiga hatua mbele na kukiri kuwa yeye ndiye aliyekuwa amebadilisha kifaa hicho kionekane kama kalamu. Kiumbe huyo alivutiwa na uaminifu na dhamira ya Huan. Alisema sayari hii inafanana sana na yao, ambapo kuna uovu na wema. Aliamua kuwa wangechukua kifaa chao na kuondoka kwa amani. Lakini kabla hawajaondoka, Huan aliwaomba fadhila moja ya mwisho: kurudisha kila kitu kilichokuwa kimeundwa na ile kalamu mahali kilipotoka awali. Walikubali, na hapo hapo kila kitu kilirejeshwa, hata macho ya Tien, hata mabomba ya maji, hata mavazi ambayo Chang na wasaidizi wake walikuwa wamechora. Kila kitu kilichukuliwa kurudishwa. Viumbe waliona eneo hilo likijaa magari ya polisi na helikopta. Waligundua kuwa fujo hizi zote zilikuwa kwa sababu yao, na kwa kuwa chombo chao cha angani kilikuwa pia kimerudi mahali kilipokuwa awali, hawakuwa na cha kupanda kurudi. Hivyo viumbe hao walikimbia kwa kasi ya radi ili kutoroka kabla binadamu hawajawakamata. Baada ya hapo, polisi walimkamata Chang na wasaidizi wake kwa mashtaka ya kumteka nyara malkia wa urembo ambaye alikuwa amechorwa kutoka kwenye gazeti na kushikiliwa kama mateka. Mke wa Chang naye alijitokeza na kumwomba radhi Huan, akisema hakuwa na habari kuwa kulikuwa na kamera ya siri kwenye nguo zake na kwamba hakuwa na uhusiano wowote na yaliyotokea. Na kwa hayo, hadithi ya kalamu ya ajabu ikafikia mwisho. Maisha yalirudi kama yalivyokuwa zamani. Hakuna aliyetaka kununua michoro ya Huan tena. Tunagundua kuwa Tien alifungua tena saluni yake ya urembo na pia aliolewa na Huan. Sasa wana mtoto mrembo pamoja. Hapa ndiyo mwisho wa recap hii. Kama umependa recap hii, usisahau kuunga mkono chaneli hii kwa kulike na kusubscribe. Asante.